Sana katika mkutano huu mahsusi kwa ajili ya kuzungumzia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo ilikuwa hapo Jamhuri ya Korea.
Wakati sisi tunatafuta uhuru wa nchi hii, kazi ile tuliona haitakuwa ya peke yetu. Kwa hiyo tulitafuta washirika mbalimbali wa kupigania uhuru na washirika wa ndani na nje. Mtakumbuka hata harakati za waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake, zilihusisha kusafiri nje ya Tanzania ili kujenga hoja ya kwa nini Tanzania iwe nchi huru. Kwa hiyo mafanikio tuliyoyapata ya kupata uhuru wetu yalitokana pia na ushirika wa kimataifa pamoja na pressure iliyotokana wakati ule na movement, msukumo wa kuzipatia nchi huru, nchi za Afrika uhuru wake. Baada ya kupata uhuru, tukatengeneza sera yetu ya mambo ya nje ambayo moja ya misingi yake pia ni ushirikiano wa kimataifa katika kulinda huo uhuru, lakini pia katika kutafuta maendeleo. Kwa tukaingia kwenye jambo jipya tunaliita development partnership mara baada ya kupata uhuru. Ukitazama sera yetu mpya, sera yetu ya wakati ule mwaka 64 65 na sera mpya ya 2001 inasema kabisa kwamba na tujaribu kusema verbatim, Tanzania new foreign policy shall manifest itself in active international engagement which will be leveraged or economic pursuit of economic interest and economic objectives. Kwamba sera mpya ya mambo ya nje ya Tanzania itahusika sisi kuchangamka kimataifa, sio kukaa ndani, ili kutimiza malengo yetu ya kimaendeleo, bila kusahau masuala ya msingi ambayo yamekuwepo siku zote kwenye sera yetu ya mambo ya nje, kulinda uhuru wa nchi yetu, jirani mwema, umoja wa Afrika na kadhalika na kadhalika. Ukitazama misingi yetu saba ya sera ya mambo ya nje, msingi namba 5 ni ushirikiano wa kimataifa katika maendeleo. International Development Cooperation ni pila, ni msingi wa sera yetu ya mambo ya nje. Sasa tunaposema ushirikiano wa kimataifa wa maendeleo, maana yake nini? Maana yake inahusisha viongozi wetu wakuu wa nchi yetu na sisi ambao tunawasaidia na muundo na mfumo mzima wa utawala wa nchi kujielekeza kwenye kuengage dunia katika makubaliano, mikataba, mashauriano ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo. Sasa viongozi wanaposafiri kwenda nje ya nchi na sisi tunaposafiri kwenda nje ya nchi, na Tanzania inapoingia katika mazungumzo na nchi nyingine au taasisi au mashirika, ni katika kutekeleza sera yetu ya mambo ya nje ambayo inatuelekeza hivyo kwamba tuengage dunia ili kutimiza malengo yetu ya maendeleo ya hapa ndani. Sasa mnafahamu kwamba dunia ya sasa ni ya ushindani, lakini pia ni ya ushirikiano. Nchi zinashindana kwa kuvutia mitaji, zinashindana kutafuta masoko, zinashindana kupata maarifa ya maendeleo. Lakini vile vile kuna changamoto za kidunia zinazohitaji pia ushirikiano kuzitatua, aidha mabadiliko ya tabia nchi au ugaidi au uhalifu na kadhalika. Kwa hiyo kuna haya mambo mawili, ushindani na ushirikiano. Kwa hiyo maarifa ya viongozi lazima yaweze mambo yote mawili, ushirikiano na ushindani. Na katika kuyapata hayo yote lazima mtafute washirika wa kushirikiana nao na marafiki wa kweli wa kuweza kuwasaidia kuhimili ushindani na kujenga uwezo wa kuhimili ushindani na kupata maarifa ya kuweza kutimiza malengo yenu ya maendeleo. Sasa na kwa dunia ya sasa ambayo hauna namna ya kukaa ndani ya mipaka yako bila kutoka, bila kuzungumza na dunia, ukaamini utatimiza malengo yako ya maendeleo ya ndani, haitakuja kutokea hata kidogo. Naomba nirudie, kwenye dunia ya sasa ukijifungia ukasema mimi sitaki kuzungumza na mtu, sitaki kushirikiana na mtu, sitaki nini vitu vyangu, hata malengo yako ya maendeleo ya ndani hayatatimia. Kwa hiyo hilo la kwanza, nataka niweke pointi ya kwanza. Pointi ya pili, sisi Watanzania huwa tunajisifu sana tangu zamani, kwa sababu kila nchi ina sifa zake. Moja ya sifa ya Tanzania ambayo sisi Watanzania tuna fahari nayo ni kwamba nchi yetu inaheshimika duniani. Inaheshimika kuliko uwezo wake wa kiuchumi, wa kijeshi, si ndio? Tanzania, Tanzania. Sasa ile sifa imekuja kwa ajali? Hapana. Ile sifa imejengwa. Ile sifa imejengwa kwa viongozi wetu tangu awamu ya kwanza kuengage na dunia. Ile sifa imejengwa kwa viongozi wetu na kwa nchi yetu, kwanza kuwa na misimamo sahihi kwenye masuala ya kimataifa, pili kwa kauli na matendo yao, tatu kwa mafanikio ya ndani ya nchi. Ndipo ambapo mnapata sifa ile. Na sifa ya nchi inawarahisishia kufungua milango, inawarahisishia kujenga ushirika na kupata washirika wa maendeleo wa kweli. Kwa hiyo moja ya kazi anayoifanya rais wetu ni hiyo, kuendelea kuhakikisha kwamba matendo, kauli na mafanikio ya sera za ndani yanaendelea kuinua sifa na heshima ya Tanzania, hivyo kurahisisha kupata washirika wa maendeleo wa kuweza kutusaidia katika jitihada zetu za kupata maendeleo. Kwa hivi vitu vina muunganiko, haviko in isolation, vina muunganiko. Kwa nataka niliweke hilo kwa sababu kuna dhana kwamba safari za nje, jitihada zetu za kuengage dunia hazina uhusiano kabisa na jitihada zetu za maendeleo ya ndani ya nchi. Zina uhusiano mkubwa sana na ambao haukwepeki. Na ninyi ni mashahidi, tulijaribu kufunga milango na matokeo tunayajua yaliyotokea kwenye uwekezaji, kwenye biashara, kwenye stature, sifa na heshima ya Tanzania. Tunajua. Kwa hiyo hakuna mjadala kuhusu mwelekeo ambao serikali ya Mheshimiwa Rais ina Samia Suluhu Hassan inauchukua.